Ukatili ndani ya sanduku la mapenzi. Hii imeandikwa na mpembuzi Richard Manyota na imesimuliwa kwenu na mimi Timothy Mali. Kumpiga mwanamke kwa sababu zozote zinazoitwa makosa yake ni jambo linalokubalika kwa wanaume wapatao asilimia 40, na hiyo ni tafiti zinavyosema. Wanawake asilimia zaidi ya 58 nao wanaona ni sawa tu kufanyiwa ukatili na wanaume pale inapokuwepo sababu ya mapenzi au kulinda ndoa. Lakini mapenzi yanakaa wapi kwenye tukio la mwanaume kumnyanyasa mkewe au mpenzi wake kwa kumpiga kipigo cha mbwa koko? Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa Novemba 25 mwaka jana, siku ambayo UN hupinga ukatili dhidi ya wanawake, ilionyesha kuwa rekodi ya ukatili wa wanawake hasa kipindi hiki cha korona imezidi kuongezeka. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alizitolea wito jumuiya za kimataifa kuchukua hatua stahiki katika kuwalinda wanawake. Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ni ugonjwa wa kimataifa unaoleta fedheha kubwa katika jamii zote duniani. Maneno hayo alisema Guterres. Mbali na fedheha, ukatili dhidi ya wanawake ni makosa ya jinai. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna watu wanaamini kuwa makosa ya jinai kama kumpiga mtu ni mambo yanayohitaji kuvumiliwa. Kama uvumilivu una maana katika makosa ya jinai, kwa nini tusiwavumilie wezi? Tusiwavumilie majambazi, wahujumu uchumi na wabakaji? Rangi inayotumika kuwapaka wanawake wanaofanyiwa ukatili inaitwa mapenzi. Hii imekuwa inatosha kabisa kuwafanya wanawake wengi wavumilie hata kung'olewa meno ili tu wapate mapenzi ya mwanaume. Nilitamani kucheka lakini nimejizuia. Msanii Shilole hivi karibuni alivunja ukimya na kuwaonesha watu namna ambavyo walikuwa wakifanyiwa ukatili na mwanaume aliyemuita mpenzi wake. Juzi msanii mwingine Amber Ruty, na yeye kwa staili ile ile ameposti video mtandaoni ikimuonesha akivuja damu na kuugulia maumivu ya kipigo kutoka kwa mwanaume ambaye anamuita mpenzi wake. Gumzo lake limekuwa kubwa hasa pale Amber Ruty alipolalama kuwa amevuja damu nyingi baada ya ujauzito aliokuwa nao kuharibika baada ya kupewa kipigo na mpenzi wake. Sasa Hotpot likamuuliza amechukua hatua gani mpaka sasa? Akasema kwamba sitaki kuzungumzia hilo. Maana yake ni kwamba anakwenda kuvumilia kama Shilole alivyovumilia alipopigwa. Na hii ni mifano michache tu kati ya wanawake wengi wanaovumilia vipigo vya mapenzi. Sasa swali la kujiuliza, je, uvumilivu wa wanawake una faida? Jibu ni kwamba hakuna, kwani matukio ya ukatili na vifo vitokanavyo na sanduku la mapenzi vinazidi kuongezeka. Leo utasikia mwanamke fulani kachinjwa kwa sababu ya kufumaniwa, mara yule kachomwa moto kwa sababu ya wivu wa mapenzi, huyu kavunjwa jino kwa sababu ya meseji za mapenzi. Yaani yamekuwa machafuko katika nchi iliyotulia. Hivi ni nani aliyesema kwamba malipo ya kufumaniwa mwanamke ni kupigwa? Taarifa ni kwamba mapenzi siyo makosa, lakini ukatili wowote wenye kisingizio cha mapenzi ni makosa ya jinai ambayo yanatosha kabisa kumfanya mtu akaishi kwenye majengo ya serikali tena kwa miaka 7. Hii imeandikwa na mpembuzi Jaji Richard Manyota na imesomwa kwako na mimi Timothy Mali. Instagram ni Timothy_Mali. Kwa huduma za matangazo tuchekiane DM mtu wangu, tutamaliza kila kitu huko. Lakini kwa ladha ya makala za udaku kama huu zinapatikana ndani ya jarida la Hotpot kila Jumapili. Wewe cha kufanya ni kupakua app ya Global Publishers ili ukutane na upembuzi makini wa Jaji Manyota na sauti ya mimi msimulizi wako Timothy Mali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.